Peleka hadi huko juu uende uone mahali wameua nyoka, yaani chatu mkubwa sana, chatu aliyemeza mtoto jana. Jana watoto walikuwa wacheze kwa huyu mlima huu. Baadaye akatokea chatu mkubwa sana, akaweza kumuua mtoto mmoja, na maafisa wa polisi wakaja wakamuua yule chatu. So hawataki watu watembee tembee kuenda kumuona, lakini itabidi nitembee nifike na nionyeshe jinsi alivyo huyo chatu. Nyoka mkubwa hajapatikana. So tuandamane moja kwa moja hadi kwa mlima wenyewe. Sasa nataka niwaonyeshe kitu moja hapa. Huu mlima uko upande wa Makueni County, na mlima wenyewe una mambo yake. Anayefahamu ya kwamba nikisema mambo yake ajue mlima na mambo yake. Mahali sasa tuelekee huko juu na kupeleka hadi huko juu, mahali penye utaenda kuona nyoka.
Uka.
Sasa ni huku. Hatujui hapa kama itapanda itakuwa nini? Pita hapa. We. Hapa naona kuna kizungumkuti kidogo, lakini itabidi nipande. Mlima wenyewe ni ngumu. Itabidi nipite hapa. Nyoka mwenyewe ako pale pale pale. Watu hapa hapa. Ingekuwa ni mbali. So moja kwa moja hadi kwenye nyoka. Huyu hapa. Hapo hapa. Hapo hapa. Ndio huyu. Mwenye njui pata, mwenye njui muona nyoka mkubwa anayeweza kumeza mtu. Huyu hapa, huyu huyu. Huyu ndio huyu hapa. Huyu nyoka huyu anaweza kumeza ng'ombe, ndio huyu. Wewe baki hapo ukitafuta nyoka kubavu. Kwa nyoka analiwa, anazaliwa jinga jinga. Sasa ulikuwa unaangalia nini? Wewe ni mbwaki. Enda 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 shambani ukalime. Hamna nyoka humu. Huku ni kwa mlima. Nimeenda zangu mimi. Nyoka nyoka nyoka. Nyoka mgani? Chatu mgani? Chatu ni wa kwako. Mlima yenyewe ni refu.
Gumu.
Sasa tushakaribia mahali penyewe pale. Ehe. Moja kwa moja hadi hapo uone chatu mwenye hajawahi patikana hii kaunti tena. Walisema huyo nyoka mkubwa hata na uwezo wa kumeza ng'ombe. So tuandamane, ni kama tushafika. Na ni kama tumefika.